Lakini nikiwa hapa tulifanya mapitio kwa kushirikiana na wenyeji wetu, mshahara ukapanda mpaka riali 100 mpaka 120 kutegemea na huyu mtu amekujaje. Kwa hiyo hilo ni moja ya mambo ambayo najivunia sana. Lakini la pili ambalo najivunia sana ni kuwezesha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kufanya ziara nchini Oman. Kwa ndugu zangu wa Omani wanafahamu alipokuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, katika mkutano wetu Pakistani, kulikuwa na kilio kikubwa sana cha Rais wa Zanzibar aje. Na hata Mheshimiwa Rais alisema kwamba kuna mambo mengi mmeuliza hayanihusu mimi, yanamhusu mwenzangu wa Zanzibar atakapokuja Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Kikwete aliondoka Oktoba 2012, lakini mpaka 2022 ndio ameweza kuja rais. Lakini kabla ya hapo rais wa mwisho Zanzibar kutembelea Omani alitembelea mwaka 85. Kwa hiyo takriban kama miaka 30. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo najivunia. Lakini pia kufanya ziara za marais wawili ndani ya mwaka mmoja. Sababu tarehe 12 Juni tulimpokea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia baada ya miezi michache tukampokea Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hayo ni mambo ya kujivunia. Lakini pia katika kipindi hiki tumeweza kufanya kikao cha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Tanzania na Oman. Kikao cha mwisho kilifanyika mwaka 2013. Kwa utaona kwamba kulipita takriban miaka 9 kabla kikao kingine. Na kwa mujibu wa makubaliano yetu inatakiwa kila baada ya miaka miwili kikao kinafanyika. Lakini pia kukua kwa biashara kati ya Tanzania na Oman. Sasa hivi kwa wale wanaopenda vyakula vya Kitanzania si tabu tena kuvipata hapa Oman, tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma. Nyama inapatikana, korosho, mchele, unga wa ngano na kila kitu ambacho mtu anahitaji. Kwa hiyo of course hiyo ni moja ya achievement, lakini katika eneo hili bado tunahitaji kufanya kazi zaidi, kwa sababu bado hatujatumia zile fursa, sababu sisi nadhani bado tuko katika ule ule usingizi kwamba kuna mazao ya chakula, ya biashara. Kwa hiyo tuweke juhudi nyingi kwenye korosho, mkonge na vitu kama hivyo, lakini kumbe siku hizi hata nyanya ni zao la biashara. Na ndio maana kuna mtu mmoja katika kampuni yake anauza nyanya, lakini ameita red gold, kwa maana nyanya na nani. Na wachekesha, kuna siku ambazo ndio nimekuja sijajua mambo ya hapa, nimekwenda supermarket, nimeona nyanya nzuri zikanivutia, nikachukua mwenyewe nikajaza kwenye mfuko, then nikaenda kwenye mizani nikapima kilo moja kasorobo mwaka 2009 riali 4 na baisa 200. Kwa maana kwa wakati ule ilikuwa almost kilo kasorobo nimeinunua kwa shilingi 2000. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo tunatakiwa tuendelee kuzifanyia kazi na tuweze kuuza zaidi bidhaa zetu ili malipo na mizania ya biashara iweze kuwa sawa sawa. Kwa sasa hivi Omani wenzetu wametuzidi, wanauza zaidi kuliko sisi ambavyo tunauza hapa Omani, lakini fursa bado ipo, kwa sababu Omani wananunua ng'ombe kutoka Brazil, kutoka Australia. Kote huku ni almost mwendo wa zaidi ya masaa 14 kwa ndege au wiki 2 mpaka 3 kwa sisi. Hapa kwa meli tunachukua only siku. Hilo ni eneo ambalo tuende. Kubwa lingine ni wenyeji wetu wa shughuli ya kwamba kuona mpaka naondoka kitu Tadio kipo kimesimama kinafanya kazi zake ni jambo ambalo linanipa fahari kubwa.
Kwa najua kwamba naondoka, Watanzania wanacho chombo chao cha kujivunia ambacho kinaweza kikawasimamia na kuwaunganisha, kwa sababu kuona kwamba TADIO imeweza kusimama, ushahidi na ushuhuda wa wazi ni shughuli hii ya leo.
Tujipigeni makofi jamani. Okay, asante sana.
Shughuli hii ya leo sisi kama ubalozi tumepokea tu mwaliko. Balozi, tutakuaga tarehe 22, tunaomba uje na timu yako. Lakini mambo mengine yote wameweza kuyafanya wao wenyewe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mtoto anakuwa na atazidi kukua. Lakini hii yote inawategemea nyinyi kama wanachama kuweza kushikamana na kila mwanachama aweze kutimiza wajibu wake. Kwa sababu ili chama kiendelee, kutakuwa na michango ya kila mwezi, ya kila mwaka, ili taasisi iwe na mfuko wake uweze kusimamia na kuendesha shughuli kama hizi badala ya kila siku kuwachangisha wanachama.
Okay, asanteni sana. Naamini mmesikia na mmejifunza mengi. Kwa mara nyingine tupige makofi kwa ajili ya mheshimiwa. Okay, kutokana na yote hayo tumesikia kwa upande wa Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Abdalla Abasi Kilima. Sasa tunataka kujua, tunatamani kujua ni hatua gani salama mtu anatakiwa kuzichukua kabla hajafikiria kuja kufanya kazi nchini Oman.
Utaratibu ni kwamba of course hilo litakuja baadaye katika utekelezaji, lakini utaratibu unaanza huku Omani. Of course tulichofanya na ndivyo sheria, kwa sababu kuna moja ambalo katika moja ya mafanikio nimesahau ni kwamba tumekamilisha majadiliano ya kuweza kusaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya kazi na ajira. Sasa mkataba huu utakaposainiwa umeweka utaratibu wazi kwamba yoyote atakayetaka mfanyakazi kutoka Tanzania atatakiwa kupitia katika ofisi rasmi zilizosajiliwa. Kwa hiyo tunachosema ndio hicho kwamba na ili utaratibu huu ufanyike, tulichoweka tumefanya matchmaking. Tumechukua orodha ya mawakala Tanzania, tumeintroduce kwa mawakala wenzao wa Omani, na kule pia tumeintroduce kwa kila mmoja amechagua partner wa kufanya kazi. Then baada ya kuwa amesha kupata makubaliano, then Muomani anapotaka mfanyakazi sasa atakwenda katika ofisi rasmi, na ile ofisi rasmi baada ya kupata order tunaita job, atamtumia yule mwenzake wa Tanzania. Then yule wa Tanzania atawatafuta wale wafanyakazi, atawatayarisha, watapata pasipoti, then itatumwa huku. Kwa sasa kikubwa ni kuhakikisha kwamba umekuja kwa kwanza unao mkataba, lakini pili unacho kibali aidha cha kutoka TAESA ambao ni wakala wa ajira Tanzania au kamisheni ya kazi Zanzibar. Baada ya kuwa umepata huo mkataba wako na kibali chako, then utapewa, sababu bosi wako huku, yani bosi wako atakuwa ameshazungumza na ofisi yako ya huku, ofisi ya huku imetuma tiketi kule, then TAESA au kamisheni ya kazi wataandaa orodha ya watu wanaotakiwa kusafiri tarehe ya leo. Juma Hamisi Juma, aina ya kazi mchoma mishkaki, ana tarehe 22 mwezi wa 9 na ndege ya Ethiopia Airlines flight number hiyo. Baada ya vitu vyote hivyo kukamilika, ukienda pale hiyo orodha ipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba usidanganyike ukaambiwa kwamba mkataba utaukuta huko unakokwenda, kwa sababu mara nyingi mimi wanawauliza swali, unaambiwa mkataba utaukuta huku, sawa, umeukuta huko, kwa sababu mkataba ni makubaliano ya kufanya kazi pamoja, kwamba yule anakuajiri na wewe unakubali kufanya kazi. Sasa umesema mkataba unaukuta Omani, umeukuta kweli mkataba Omani, lakini unakwambia wewe utafanya kazi lakini bure. Ni mkataba, utafanya kazi na wewe ndio ushafika Omani, huwezi kufanya. Kwa kikubwa lazima mkataba wako uone kule nyumbani ili uweze kufunga safari. Lakini kikubwa baada ya wewe kuwa umeuona huo mkataba na umefika hapa Oman, of course utaratibu unataka kwamba ile ofisi iliyoratibu wewe kuja huko Oman ndio wakupokee airport, uende ofisini wakupe counseling ABC 3 ili uweze kujua unaishije hapa Oman.
Lakini of course hili linakiukwa kwa sababu utaratibu haujakaa sawa. Wengi wanapokelewa na mabosi, na anapojikuta amepata tatizo unamuuliza ofisi yako ipi inayokushughulikia, hawezi kuwa anaijua. Lakini sasa kikubwa, baada ya kuwa umeshafika na mkataba unao, usimamizi wa hizo haki ni jukumu lako wewe mwenyewe binafsi. Watanzania mnaofanya kazi hapa mko 17,000. Tukisema kwamba tunapita kila nyumba kufuatilia kwamba haki zenu mnapewa, itatuchukua almost miaka 7 ndio tuweze kuwamaliza. Kwa hiyo ndio maana unachosema kwamba jukumu kubwa la usimamizi wa hizi haki ni la kwako wewe mwenyewe. Haki yako ni wajibu wa bosi, na wajibu wa bosi ni haki yako wewe, na hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kusema na huwa siku zote unawaambia, ukiwa una shamba umelima mahindi, nyani wanakuja kula na wewe unawachekea badala ya kuwafukuza, then mwisho wa siku utajikuta umevuna mabua. Na ndivyo haki zenu hivyo zilivyo. Kwa hiyo soma haki zako, tumia njia sahihi kudai haki zako.
Asanteni sana, makofi kwa Mheshimiwa. Sasa tumejifunza mambo mengi, naamini akili na nafsi zenu zimeshiba kweli kweli. Sasa hivi tunataka tutoke nje ya uongozi, tukiachana na uongozi, tukiachana na majukumu yako ya ubalozi, Abdalla Abasi Kilima ni nani? Anaishi vipi? Anapenda nini? Tunataka kujua pale nyumbani, maisha yako ya kila siku, unafurahi vipi? Mama akikasirika unamwambia nini ili afurahi? Karibu sana. Hebu nipigieni makofi kwanza Mheshimiwa kabla hajaanza. Karibu. Watoto wako wanakusikiliza.
Ni nachoweza kusema kwamba ni baba, ni mume, na sijui nisemeje. Nasema kwamba mimi ni Abdalla. Na kwamba ni Abdalla, baba wa Amal, Farhia, Otilia, mume wa Fatuma. Kwa hiyo tunaishi, na of course napenda kujumuika, kwamba nimekaa naweza tu nikawaambia jamani, tumekaa sana, hem tuendeni mahala fulani. Kwa hiyo tutakwenda aidha Mazra au tutakwenda wapi, then tutafurahi, tutakwenda kutembelea ndugu na jamaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio maisha generally. Napenda kuangalia TV, tamthilia, lakini pia kwa sababu mimi ni diplomat, kwa hiyo kuangalia international news, kuangalia dunia inaendaje. Kwa sababu nyingine unaweza likatokea jambo wewe hulijui, sababu of course sisi katika kazi zetu ndio jicho, ndio sikio, ndio pua la serikali kule nyumbani kwa jambo lolote ambalo linatokea hapa Oman. Kwa hiyo lazima nifuatilie news niweze kujua nini kinatokea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio generali.
Jamani, asanteni sana. Makofi na vigelegele kama unaweza hapo hapo ulipo. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tumefurahi, nimefurahi pia kufanya mazungumzo haya na wewe, na naamini watu wengi wamejifunza. Kama una neno lolote la mwisho unaweza kuambia, alafu nikuombe na nikuruhusu ende ukakae mahala ulipokuwa umekaa. Asante sana.
Asante. Kama nilivyoanza kusema, mtu ana destiny moja. Endana na destiny yako. Unapokwenda katika maisha, kuna kelele nyingi, kuna mbwa wengi watabweka. Sasa ukisimama na kuanza kuokota mawe, kuanza kuwarushia, utajikuta ile safari aidha hutofika au utachelewa. Wahenga wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa ujenzi. Of course nilifeli mara ya kwanza, nikafeli mara ya pili, nikafeli mara ya tatu, lakini sikukata tamaa, nikarudia mtihani mara ya nne na nikafaulu, na niko hapa leo hii nazungumza na nyinyi. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu na kujaribu, kwa sababu siku zote huwa mimi nawaambia, unapojaribu matokeo ni mawili, kufanikiwa au kutofanikiwa. Lakini usipojaribu Tokeo ni moja tu la kutofanikiwa. Na siku zote huwa nauliza swali rahisi tu, hivi wewe leo hii matokeo ya bahati nasibu yanatangazwa na wewe wala hukukata tiketi, utasogea kwenye kuangalia kwa sababu huna matumaini. Lakini kama ulikata tiketi utakuwa na matumaini kwamba unaweza ukawa umeshinda au hukushinda. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Kuna swali la mwisho limetoka kwenye meza hapa, wanasema jamani, atakapojibu kama wewe uko upande huo au haupo, tafadhali piga makofi mengi sana. Watu wanauliza wewe ni Yanga au Simba?
Aliyeuliza swali analo majibu.
Ila watu hawana majibu, sisi hatuna. Okay,